Hadija, vipi za shule?
Poa mama. Fresh.
Unajua kila ukiondokaga ukienda shule kurudi kwa mwaka mara moja, eh? Vipi masomo? Unajua chuo mwanangu, usifanye utani. Kule chuo ndo kwenye kumaliza ndo kwenye kupata kazi. Kwa hiyo ukiboronga chuo tu umeboronga maisha yako. Sio, unanielewa mwanangu?
Nakuelewa mama.
Yaani kule chuo ukiboronga chuo ukiharibu yani. Ukienda kupata mimba huko chuo, ukienda kufanya mtihani hovyo, ukiharibu umeharibu maisha yako. Sio ukasema mama hajanisomesha. Baba mwenyewe una baba mwenyewe yule baba wa kambo ananisaidia mwanaume, watu anapambana kwa kila hali. Anakulipia ada yule mwanaume watu, anakusaidia nguo za shule, za chuo, anakufanyia booking kila kitu. Sasa yule baba watu sijui ukamwangusha mimi ukanipa aibu. Sijui unanielewa?
Nimekusikia mama.
Babako ashakutelekeza wewe toka huko tumboni, amekutelekeza Hadija. Umenielewa? Kwa hiyo baba watu anakulea, ujue baba kambo wenye moyo kama yule wa kwake ni wachache sana. Umenielewa? Baba kambo anayekulipia ada, anayekusomesha mwanangu, amekulipia chuo, kila kitu. Ujue wewe ni baba, umenielewa? Usije ukaniangusha nikaja kuingia aibu mwanangu, umenielewa?
Sikuangushi mama, nasoma.
Naomba ukasome. Unanisikia mwanangu?
Nakusikia.
Acha.
Odi odi.
Karibu shoga yangu.
Niambie.
Ah, asante vipi?
Safi kwema.
Ah, poa, karibu.
Safi. Vipi mwanangu?
Sogea huko Hadija.
Shikamoo aunti.
Marhaba, kwema. Za shule.
Sawa.
Haya, unaendeleaje? Naona shule kwa mambo pole pole. Mwenenepo mwanangu. Ah, vipi?
Ondoka unaenda wapi? Tunaushaanza. Usiende mbali.
Siendi mbali.
Yaani kuniona mimi tu ndo waondoka mwanangu.
Naomba tena vyombo vile kabisa ukavioshe.
Naenda kuosha vyombo anti.
Haya, basi baadaye.
Ununua stili ya sufuria hizo eh?
Ah, vipi shoga?
Shwari niambie.
Safi, naona uko ongea na mwabadilishana mawazo na mwanao hapa.
Unajua Hadija toka arudi shule simuelewelewi.
Eh.
Yaani toka amerudi hapa ameanza kubadilika badilika sielewelewi.
Kwa nini tena?
Shoga yangu. Kwanza nikupashe.
Mhm.
Nimepata mwanaume naishi nao, linalipa kodi, mwanangu linamsomesha, linalipa ada ya shule.
Mm.
Jamani, nimepata mwanaume anampenda mwanangu.
Ah?
Shoga yangu, nimepata mwanaume.
Mm.
Mwanaume anataka kila siku ananiachia shilingi 10,000.
Shoga yangu, unamwamini wewe bwana?
Shoga, namuamini. Wewe ukishapata mwanaume kasona kwa kodi ya meza 10,000.
Ah?
Licha 10,000. Mwanangu anamletea zawadi kila siku ya Mungu akirudi kazini anakuja na zawadi za mwanangu.
Zawadi kila siku ya mtoto.
Ndio.
Wewe unaletewa?
Anamletea tu mwanangu.
Ah?
Anampenda mwanangu. Ana babake unipa mimba. Ampendi kiasi hicho.
Shoga yangu, wanaume siku hizi hawaaminiki. Sote anampenda mwanangu, kila siku amletea zawadi. Wanaume siku hizi hawaaminiki shoga yangu. Sijui ukaja ukalia kilio.
Wivu, huna lolote shoga yangu.
Wivu tena. Utakuja kuniambia. Wanaume sasa hivi yani anaweza akakupenda wewe, kumbe akampenda mtoto wako. Wewe anakusanifu tu. Wanaume sasa hivi waongo.
Shoga yangu. Hapo hapo.
Eh.
Hapo hapo.
Haya.
Najua mna mtu anataka mwenzake apate. Shoga yangu, mwanaume ananipenda, ananijali na anampenda mwanangu. Mwanaume anamlipia nani mwanangu ada, eh?
Kulipiwa ada shoga yangu sio solution. Solution ni kumlinda tu mtoto wako. Utakuja kulia kilio cha mbwa, mtakuja kushare mabwana na mtoto wako.
Shoga yangu, naona kama sijui unamtaka bwana wangu, yaani kama sasa unamtaka. Unavyoongea hivyo ina maana kama sasa unamtaka. Kama unamtaka, hawezi kutembea na watu kama wewe.
Shoga yangu simjui, hanifahamu, nimtaki kivipi? Ila ninachokwambia habari ndio mimi naondoka zako, je tukagombana bure hapa. Maana ushaanza. Hey, utakuja kujuta.
Acha hivi shoga yangu.
Hapa mimi ngoja nikuache.
Hamna anapenda mwenzake afanikiwe.
Utakuja kuniambia nakwambia.
Huyo sio mwanaume utakaye akuchukue wewe. Ndo akutaki sasa shoga yangu. Mwanaume kila siku ananiachia 10,000 mezani, mtoto wangu anamlipia ada, kodi ya nyumba analipa. Nitake nini tena mimi? Nitake nini kibibi? Nitake nini mimi? Eh? Baba watu amejitoa, amejisacrifice maisha yake, sijui kujisacrifice tu. Yaani amejitoa maisha yake. Ushoga mwingine huu sio.
Papalilapa.
Baba.
Hadija bana. Wow. Bibi Misi Hadija Mariaba, bibi Misi Kimondo.
Shikamoo baba. Sawa. Baba, zawadi yangu.
Niambie. Hii zawadi yako eh? I say, yani Hadija yeye acha tu unanijua mwenyewe. Haya mwanangu.
Asante.
Haya mwanangu. Ah, unaosha vyombo?
Eh.
Ah.
Vipi?
Ah, safi. Bibi, ah, safi tu bibi.
Vipi mwanangu? Ah, safi za kwako.
Ah, salama tu.
I say. Mbona leo umechelewa kurudi hivyo?
Vipi? Bwana wewe, yani wakati mwingine pilika pilika siku huwa hazifanani.
Mtu kae kwanza. Wow. Yaani unajua mimi ningetegemea mpaka saa 4 ungekuwa usharudi, lakini mpaka sasa hivi saa 7. Hatujapika bado. Umeniachia hela ile umeenda mmenunua mchele. Mimi siwezi kula bila wewe.
Ni kweli umefanya vizuri. Kwa hiyo
Maana nimekaa mpaka saa 6 nikaona kimya, nikasema ngoja nipike, nikiweke kwenye hotpot, ukirudi tunakula wote. Maana mimi kula bila wewe siwezi, kama unavyojua mke wangu.
Mimi nakujua mke wangu, mbona muda mrefu huna matatizo. Ila mimi sasa hivi nimezoea sana kula na Hadija.
Haya vipi? Unataka kula na Hadija? Hadija anamaliza kuosha vyombo pale. Basi kwa hiyo tuweke chakula wote tule pamoja.
Eti.
Vipi lakini masuala ya kazi?
Mambo ya kazi yanaenda vizuri tu kama kawaida, hakuna shida. Ili mradi kwa mambo yanakwenda salama salimini, riziki inapatikana, mkono unaenda kichwani.
Yaani mume wangu hata sielewi. Yule shoga yangu alikuja hapa. Sawa. Akaniambia kwamba pia ana shughuli ya mtoto wake, tukawa tumeongea, nikamwambia bwana mimi mume wangu yani hana shida. Hata nikimwomba 100,000 ananipa 50,000. Kwa hiyo nikamwambiaje ili uamini mume wangu ananipenda. Atakuja kunipa 50,000 na namuomba 50,000 atanigea 50,000.
Ni kweli.
Mume wangu.
Mimi nitakupatia.
Utanipa 50,000. Basi nina shida nikamwambia kama hawezi kukupa hela.
Hakuna shida.
Yule mwanaume gani? Nikamwambia mimi mume wangu ananipa, ananipenda kuliko chochote kile.
Huyu ana matatizo, ananiona mimi dhaifu sana.
Umemletea nani? Umemletea Hadija zawadi. Mbona sasa umemletea peke yake?
Yaani mimi Hadija kwa kweli, yani sijui kwa nini yani. Shangaa sana na mbebe mwanao Hadija Zawado. Kwa sababu mimi nampenda sana Hadija. Yaani sijui kwa nini yani.
Yaani wewe baba bora mpaka najisikia furaha. Yaani popote nitakapopita najiamini na mwanaume. Yaani unampenda mwanangu mpaka nasikia raha.
Unaona eh? Na sipendi kubagui kitu. Na navyokumbuka mimi kama siku za nyuma kabla sijakutana na wewe, ningeanza kukutana na Hadija, mimi ningemchukua Hadija.
Yaani mwanangu, yaani nashukuru yani kujua baba wa kambo wachache sana wanampenda mwanangu kama wewe. Wachache sana baba wa kambo wanaona wenye upendo na watoto. Yaani mimi nafurahi nashukuru sana.
Hadija kwa kweli
Yaani hata baba yake alomzaa huko, yaani alikuwa hata mpendi mtoto wake.
yani kwa mfano nikiongea kizampu yake mfano wake, yani ningechelewa kuzaa na wewe, ningezaa na Hadija.
Ah, mume wangu wewe ndio hivyo, lakini nitakuzalia mtoto mwingine.
Yaani sijui kwa nini ananituliza sana moyo mtoto yule yani.
Hadija nitakuzalia mtoto mwingine mume wangu.
Alafu tena mtoto nimemkuti kwako, umezaa na baba yake, alikuwa unalaza.
Na mimi Hadija nitamzalia mtoto wake, nitakuzalia mume wangu. Shida si mtoto mwingine. Kama Hadija nitakuzalia.
Eti Na kaenda wapi Hadija?
Nitakuzalia mume wangu. Hata kwa anaoshosha vyombo, alikuwa anaoshosha vyombo hapa.
Basi bwana sawa, mimi niko kidogo hapa naangalia angalia mazingira na mimi nikajipumzishe ndani.
Basi haina shida mume wangu. Mimi naenda kwenye mambo yangu mengine ya vikoba vikoba huko, niende kwenye vikoba.
Sawa mpenzi wewe.
Nadhani tutaonana mida kama jioni.
Wewe hata kama ukichelewa ukilala huko hamna shida.
Ah, siwezi kulala mume wangu. Wewe kama unaipumzika pumzika, ila mimi naenda kwenye vikoba.
Hamna tabu, hamna shida.
Maana yule shogangu ametoka sasa hivi muda sio mrefu. Kwa hiyo mimi ngoja niende kwenye vikoba.
Sawa. Mwambie Hadija aje ndani.
Hadija anaoshosha vyombo kwa mume wangu.
Haya bwana, wewe nenda tu.
Haya.
Wewe nenda tu mke wangu bwana. Huyu Hadija sasa aje ndani. Hadija mimi nampenda sana huyo mtoto. Huyu mke wangu hawezi kuamini mapinduzi atakayotokea. Yaani Mungu ndiye anifahamu mapinduzi. Mimi namchukua yule kama vipi akubali ni waoe wote. Yaani mama yako mimi yani kwa kweli basi nakaa naye tu vile tu basi. Mimi nataka nimshauri kitu mama yako, nataka nilipue bomo.
Wewe baba, naogopa
Ah? Unaogopa nini? Unaogopa nini?
mama akijua.
Akijua nini? Mama yako akijua nini? Yeye ndiye anatoa posho. Mama yako ndiye anatoa posho. Mimi nimeamua nakula kuku na mayai. Au si? Wewe mimi nimekulea mida siku zote, nimekukuti hivi, mama yako nimemkuti na wewe. Mimi nimekulea vizuri, naona unaenda vizuri. Mimi ukitembea na mtu mwingine nasikia wivu. Unaona? Bora mimi nili kuku na mayai. Umeona Hadija? Mama yako mimi kwangu sasa hivi naona anipandishi pressure kabisa. Yaani sijui amekuwaje, hana lazi kwangu. Lakini nikikuona Hadija mimi mara ngapi nakuja chumbani kwako nachungulia kule. Mara ngapi naingia kule bila kugonga hodi.
Mara kibao.
Na mwenyewe ulivyokumjanja kile nikiji kule chumbani kwako na kukute umelala kifudifude. Ili kuninyoosha tu. Mimi sipendi bana mambo yako Hadija hayo. Umeona? Hapo nimekuja na pipi nyingine. Na pipi nyingine kuna nini? Umeona Hadija mwanangu? Wewe ndio unaoniweza, mamako sasa hivi kazubaa. Yaani mzigo kwa kweli. Kama konteno. Hata kwa mkamgusa yuko yuko tu, yani mambo yake yake vile vile. Lakini wewe kweli wa kisasa. Unashachalika kama samaki anayepumuli pumuli bado mzima. Unaona? Sasa hivi mpaka unakuwa na hips sababu nakuona uko mdogo. Ya nini nisijili mwenyewe? Eh? Mgomba wangu mwenyewe ndizi tena nigombanie? Kwa nini? Mama yako kama mama yako atabaki yeye kwa yeye, sawa?
Hadija.
Subiri, subiri, subiri. Subiri, subiri, subiri.
Subiri.
Haya, wewe mwanaume usiokuwa na haya, mtu mzima. Eh? Mwanangu Hadija, mwanangu. Wewe una udogo gani mwanangu Hadija? Una udogo gani wewe?
Mama, niendeje kuchukua pipi?
Kuja kuchukua pipi huku kichochoroni?
Nilikwambia shoga yangu ukaniona mimi mbea namtaka bwana wako sijui nini sijui nini. Haya yamekukuta.
No.
Mtoto mbaya wewe, mtoto mbaya wewe.
Yaani kweli baba kambo sio kuachia watoto, baba kambo sio kuachia watoto.
Kibibe, kwani tatizo liko wapi?
Hey.
Shemeje.
Shemeji nini mwanaume mbabaifu.
Usiyakuzi mambo, usiyakuzi mambo bila kujijua.
Muangalie ni mwanaume huna haya.
Shoga yangu, yaani mwanaume ndio kunifanyia hivi.
Nimekufanyia nini wewe kibibi? Acha mambo.
Ah, tulia.
Nini?
Baba, baba unanichiti, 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 baba unanichiti.
Eh?
Sikuchite, sikuchite.
Kitizame nako hiki hapa njoo.
Wewe mimi nilikuwa namchukuli pipi huyu.
Subiria.
Mimi nimemchukuli pipi tena.
Huyu Hadija, naomba useme babako kakuitia nini hapa?
Aliniambia nije kuchukua pipi.
Unaona?
Leo kabisa Hadija umekubali kukaa kichochoroni.
Kisho ni wapi mimi nampa maswala kuhusiana na mitihani? Nampa usia mtihani.
Mitihani wewe tangu lini ukawa mwalimu wa chuo au mwalimu wa sekondari au ya msingi? Huna hata haya mwanaume wewe.
Mimi Hadija mwenyewe kaniambia
Wewe nilikwambia shoga yangu wanaume siku hizi hawaaminiki, ukaniona mimi chizi namtaka bwanako, mimi nimpeleke wapi tumbo tumbo mimi?
Wewe unayakuze mambo nini?
Nakwambiaje, sikiza nikwambie mwanaume. Najuta kuwa na wewe, fataki mkubwa wewe.
Kwa jamani unajuta kwa vipi jamano?
Wewe ni fataki.
Vipi nini?
Mimi nakusifia najua baba wa kambo, baba wa kambo mnalao mbaya. Mwanangu unakuja kumleta kichochoroni, ina maana ule kuku na mayai yake.
Kwa hiyo pipi mimi inaniponzi pipi eh? Chukue basi pipi. Chukua Hadija pipi.
Pipi ya nini hiyo? Bora hata nikila mimi hii pipi mtu mzima ninaweza nikala hii pipi.
Unaona ushemeje?
Eh?
Wewe ni malaya na kwanza leo usije kwangu, wewe ni malaya, wewe ni muuni wewe.
Eh?
Nisiku vipi lani ngapo jamani?
Eh, nakwambiaje? Wewe na wewe shoga yangu mimi nilikwambia. Angalia mara leo mtoto simuelewi, mara mtoto hivi, kumbe mke mwenzio.
Mwanangu namuita kichochoroni, unanisaliti, unanichiti, unanichiti.
Nilikuwa nampa pipe, nilikuwa nampa pipe.
Asante sana Hadija mwanangu, tuondoke.
Nani wapi kibibi jamani mbona
Nashukuru kwa kunichiti mimi, unatembea mpaka na mtoto wangu.
Shoga yangu umembeba mke mwenzio. Ilo fataki ilo.
Hadija yule mzuri kupita dada yake sio mchezo, anipeleka mimi kindumbwe ndumbwe chalia na nitamtafuta. Maskini namba yake sijachukua.